Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khatibu wetu katika siku hii ya leo alikuwa ni shekhe wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal. Allah amhifadhi na atuhifadhi sisi sote, tuseme amin. Ninatumia fursa hii kukupeni kwa ikhtisari au kwa mukhtasar khutba ya shekhe ilikuwa ikisema nini. Shekhe wetu baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameanza kutufahamisha ya kuwa hakika katika sifa za juu kabisa za mwanaume aliye huru, aliye mwema na mwanamke aliye huru na aliye mwema ni kujipamba na suala zima la kuwa na wivu. Mwanaume aliyekamilika ni lazima awe ana wivu kwa mke wake, kwa ndugu zake pia, pindi wanapotaka kufanya au kufanyiwa jambo lisilo stahiki. Shekhe akaendelea akasema, na hata Allah subhanahu wa ta'ala huona wivu, na wivu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale mja wake anapofanya jambo lililoharamishwa. Nini maana yake? Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala huchukizwa, huchukia pale anapoona mja amefanya jambo ambalo Allah yeye mwenyewe ameliharamisha. Shekhe akasema kwa ajili ya hilo basi Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha maovu na machafu yote. Akatwambia ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-A'raf aya nambari 33, Qul, sema ewe Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Sema ewe Muhammad, hakika si vinginevyo Mola wangu mlezi ameyaharamisha maovu na machafu yote yaliyo ya dhahiri na yaliyo ya siri, wal ithma wal baghya bighairi alhaq, na Allah ameharamisha watu kufanya madhambi. Pia Allah ameharamisha dhulma pasipo na haki, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Lakini pia Allah ameharamisha nyinyi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile pasina yeye kuwateremsha uwazi na hoja zilizo wazi juu ya hilo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah pia amewaharamishia nyinyi kumzulia uongo, kusema yale ambayo nyinyi hamyajui. Sheikh akasema ya kuwa katika utakaso wa dini yetu tukufu ya Uislamu na ukamilifu wa binadamu ni kwamba binadamu lazima alinde utu wake na lazima achunge heshima yake, na mwanadamu hapaswi kujishusha mwenyewe kutoka katika daraja lile alilompandisha Mola wake, kisha akajiporomosha mwenyewe katika daraja la chini kiasi ambacho akawa mwenye kufanana kabisa na mnyama. Ikifika wakati huo, Shekhe akasema kuna wakati Kuna saa zingine wanyama wanakuwa ni bora kuliko binadamu. Allah ameyathibitisha hayo akasema ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul A'raf aya nambari 179, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama tu, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Shekhe akasema, ndugu zangu Waislamu, katika zama hizi tumepewa mtihani mzito, tena janga kubwa kabisa ya watu kupotoka, ya watu kujivua. Wanadamu ametupa heshima tunalo zama hizi ni janga la mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, janga la mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, kukithiri na kuenea kwa swala zima la ushoga. Shekhe anasema kabla ya hata kuangalia ubaya wa tukio hili, ubaya wa jambo hili, mwasabu mimi ni bibi wa fulani. Shekhe anasema tendo hili ni baya mno, kabla ya hata ubaya wake, jina lenyewe la ushoga, jina na herufi zake ni baya kuliko hata sifa yenyewe. Ndugu zangu Waislamu, shekhe akaendelea akatuambia ya kuwa enyi Waislamu, hakika sisi tunaishi katika zama ambazo suala hili la ushoga limekithiri, bali linazidi kuwa ni maradufu, baya zaidi kwa wingi na kulieneza jambo hili. Jambo gani? Shekhe anasema wakaja kuyatangaza kupitia katika channel mbalimbali, na wakasema tujalie kwamba miongoni mwa haki za kibinadamu, binadamu ana haki ya kujibadilisha katika umbile lolote. Yuko tayari aolewe na mwanaume mwenzake, na kama mwanamke yuko tayari aolewe na mwanamke mwenzake. Sheikh akasema hizi ndizo nchi za Ulaya ambazo mimi na wewe leo tunazipapatikia. Tunaona Ulaya kuko vizuri, jambo dogo tu hapa Tanzania kama Ulaya, kama Ulaya, kama Ulaya. Anasema Ulaya yenyewe ndo hii. 2013 wamepitisha kwamba mwanaume ruhusa kuolewa na mwanaume mwenzake, na hakuna noma wala kokoro katika hili. Ulaya ambayo mimi na wewe leo tunaipigia mfano katika maendeleo yetu, na tunaipigia mfano kama vile imekuwa ni kibla chetu katika dunia hii. Sheikh anasema hii ndio Ulaya ambayo inaongoza kwa uchafu. Sheikh akaendelea akasema mwaka huu 2022 kuna mpira kombe la dunia. Kombe la dunia safari hii inakwenda kufanyikia wapi? Inakwenda kufanyikia katika nchi ya Qatar. Kiongozi mkuu wa nchi ya Qatar, amiri wa nchi ya Qatar, amesema wazi kabisa ya kuwa utamaduni wa nchi yake lazima ulindwe, maadili ya nchi yake lazima yalindwe. Akasema katika kombe la dunia litakalofanyika mwaka huu katika nchi yake, hatomzuia mtu yoyote kuhudhuria kwenda kushuhudia kombe la dunia, lakini anawaomba watu wote wanaotaka kwenda katika nchi yake waheshimu utamaduni wa watu wa Qatar na desturi za watu wa Qatar, na hivyo kama kuna mashoga watakwenda, hatowakataza, isipokuwa hatowaruhusu kudhihirisha ushoga wao waziwazi. Watakuwa wamewavunjia heshima wananchi wa Qatar ambao si desturi wala utamaduni wao suala zima la ushoga, jambo ambalo limepelekea rais na kiongozi wa FIFA na FIFA yake wamechukia. Kwa nini aseme maneno hayo? Tupo katika wakati mgumu ndugu zangu, Na sasa hivi wamekuja na alama zao, alama ambayo kwa wale wenye kufuatilia hufanana na ule upinde wa mvua. Si mnaujua upinde wa mvua? Na kwa kizungu sasa hivi wanaita nini? Rainbow. Rainbow ni shirika la mashoga, na nembo hii ni nembo ya mashoga. Wakati walimwengu wanataka kutuambia lazima tuwaheshimu hawa watu, na wao wana haki yao, wana maamuzi yao, wamesahau ya kuwa asilimia zaidi ya 90 ya wanadamu duniani, pamoja na tofauti za imani zao na dini zao, zinapinga mambo haya. Yaani wengi tunaopinga hatuna haki ya kupinga, hatuna haki ya kunyanyua ulimi, hatuna haki ya kukaripia na kukemea. Lakini wachache walioamua kuvua utu wao wana haki ya wao kufanya mambo yao waziwazi. Sheikh akasema ya kuwa sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu imeweka hukumu, adhabu ya ushoga ni kuuawa. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi, mtakayemkuta anafanya kitendo kile kilichofanywa na watu wa Nabii Lut, muweni mfanyaji na mfanyiwa. Kuonyesha tendo hili ni baya. Mtume Muhammad, mwanadamu mwenye huruma nambari moja duniani, hukumu aliyoweka katika dini yetu tukufu ya Uislamu ni kwamba anayemwingilia mwanaume mwenzake au anayemwingilia mwanaume mwenzake au hata atakayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, mfanyaji au wawe na mfanyiwa au wawe. Kuonyesha kwamba jambo hili ni baya kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Nabii Lut walipoanzisha sunna hii mbaya, sunna maana yake kilugha njia jamani, watu wa Nabii Lut walipoanzisha njia hii mbaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, enyi watu wa Lut, hakika mmekuja na uovu, mmekuja na uchafu, mmekuja na uvundo ambao hajapatapo mtu yoyote kufanya kabla yenu katika walimwengu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akalipinga hilo, akawaambia innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun, enyi watu wa Lut, hakika nyinyi mnashangaza sana, mnawajia wanaume wenzenu kimatamanio na mnawaacha wanawake wazuri wamejaa, hakika nyinyi ni watu waovu sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaponda watu wa Nabii Lut, na si kuwaponda tu, akawaletea janga, adhabu. Aliwaangamiza ndugu zangu kwa maangamivu makubwa kabisa, maangamivu ambayo haijawahi kutokea. Sheikh anasema ya kuwa katika maangamivu walioangamizwa watu wa Nabii Lut alayhi salam, Allah amewakusanyia aina zote za maangamivu na maangamizi. Kwanza aliyageuza majumba yao kuyafanya juu kuwa chini. Pili, akawatia upofu wote. Subhanallah, kabla ya kunyanyuliwa vijiji vyao kutoka chini kupelekwa juu, kisha juu kufanywa chini na chini kufanywa juu. Advertise ya kwanza Jibril aliwapiga kwa mbawa zake, wamekuwa vipofu. Mashoga wote vipofu kwanza, hawaoni. Hakuna jambo baya kama mtu unamwadhibu kisha haoni, fimbo linatokea kulia kushoto, haoni. Kawatia upofu. Allah huyo mwingi wa rahma, Allah ambaye hakuna anayeweza kumfikia kwa huruma, namna alivyochukizwa na kitendo hicho, aliwapofua macho watu wa Nabii Lut alayhi salam, akamtuma Jibril alayhi salam akaweza kuyabeba Nyumba zao zote. Jibril aling'oa nyumba zao kwa ncha ya mbawa zake, kisha akayapeleka mpaka karibia na mbinguni, ndugu zangu, kisha akayageuza majumba yao wote, waliomo na wasiomo. Hilo halikutosha, akawaletea mvua za mawe. Sheikh, mvua za mawe. Adhabu ya kwanza aliwafanyaje? Aliwatoa upofu. Adhabu ya pili akamtoa Jibril akafanya nini? Ang'oe nyumba zao wote. Adhabu ya tatu akawateremshia mvua, sio ya maji, mvua ya mawe. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Anasema adhabu hii kwa watakaofanya dhulma kama hii, uchafu kama huu, adhabu hii pia haiko mbali nao. Allah anaahidi ndani ya Qur'ani, watakaoendeleza ushoga baada ya kuangamizwa kwa watu wa Nabii Lut alayhi salam, Allah anasema adhabu hii ya kuwatia upofu, adhabu hii ya kung'oa majumba yao na kuyageuza chini kuwa juu, juu kuwa chini, adhabu hii ya kuwateremsha mvua ya mawe haiko mbali nao. Kisha shekhe katika khutba yake akaendelea akasema, ndugu zangu Waislamu, tendo hili baya, tendo hili chafu, tendo hili lenye ubaya wa hali zote linapingwa si na Uislamu tu, linapingwa na dini zote. Kweli si kweli? Dini zote hupinga jambo hili, lakini hakuna dini iliyopinga kwa mapana na marefu kutuonyesha ubaya wake na uchafu wake na adhabu yake na uovu wake kama dini yetu tukufu ya Uislamu. Kisha Sheikh akahitimisha khutba yake akasema, ndugu zangu Waislamu, sensa iliyofanywa na ofisi ya ikulu ya Marekani mwaka 2010, mwaka 2010 ofisi ya rais Marekani ilifanya sensa na ikatoa takwimu ya kuwa familia 900,000 za Kimarekani tayari wamekushaoana mwanaume kwa mwanaume. Familia 900,000 wameoana mwanaume kwa mwanaume. Hili limefanyika katika nchi ya Marekani. Sheikh akamalizia hotuba yake akasema, shirika la afya duniani almaarufu kama WHO, hawa mabwana wamekaa kikao cha dharura kabisa mwaka huu 2022 mwezi huu wa Mei. Kikao chao kinahusu huu ugonjwa ulioibuka sasa hivi unaitwaje? Homa ya nyani. Tutaona mengi. Tuliambiwa corona kashaondoka, tunasubiri Karina na Toyota. Kabla Toyota hajatia timu, nyani naye kaja na homa yake. Tutaona mengi. Sheikh akasema WHO wameitisha kikao cha dharura mwezi huu wa Mei, wanatafakari kuenea kwa kasi homa ya nyani, na kwamba homa hii inaweza kawa mbaya kuliko hata corona. Homa ambayo Sheikh anasema mara ya kwanza kutokea gonjwa hili 1958 katika nchi ya Kongo Demokrasia. Kongo ndo mara ya kwanza imetokea, na WHO wakapambana wakatuthibitisha ya kuwa mwaka 1980 tayari wameweza kumudu kulidhibiti gonjwa hili. Liliibuka 1958 mpaka 1980, miaka yote haya takriban miaka mingapi? 22. Walipambana na homa hii iliyoanzia Kongo, Wakasema tumeweza kuidhibiti na tumeweza kuiondoa duniani. Cha kushangaza, tarehe 5 mwezi huu wa Mei mpaka 15 ndani ya mwezi huu wa Mei mwaka huu 2022, kuna maonesho makubwa kabisa yaliandaliwa katika nchi ya Spain, ambapo ndani ya maonesho hayo kulikuwa na wanaume 80,000 waliooana. Sherehe ya ndoa yao ilifanyikia wazi na kuandaliwa maonesho ya wazi kuanzia tarehe 5 Mei mpaka 15 Mei mwaka huu 2022 hadharani, na wakaambiwa waingiliane hadharani waonekane. Tunazungumza mwezi huu wa 5 ushaisha. Mwezi huu wa 5 tarehe 5 mpaka tarehe 15, Spain imeandaa eneo maarufu ambalo watu wengi wanaweza kukusanyikia, mashoga 80,000 kutoka pahala mbalimbali duniani wakaitwa, zaidi ya uwanja wa mpira, wanakaribia kushindana na kwa mtetezi viwanja viwili vya Mkapa na Uhuru. Sisi alhamdulillah tunakutana kwa ajili ya Qur'an. Hongereni sana Waislamu wa Tanzania, Allah wabariki sana. Kuanzia 11:30 alfajiri mpaka saa 7 mnashinda kwa ajili ya Qur'an. Qur'an itakuja kuwatetea. Tuseme amini. Sasa wenzetu 80,000 wamekutana, kisha wakaingiliana wazi kabisa na watu wanaoingi, kila mmoja amwingilia bibi yake, bibi ambaye ndo mwanaume mwenzake. Baada ya tukio hilo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuieneza na kuiibua ugonjwa huu wa homa ya nyani.
Sababu manyani 80 wamekutana pale.
Inahitaji kuizoea. Homa ya nyani ikaanza kuibuka ndugu zangu, kiasi ambacho wale wote waliokusanyika walihamisha ya magonjwa kuyapeleka katika nchi zao. Rais wa Marekani Bwana Biden, Joe Biden, anasema ya kuwa homa hii ya nyani ni mbaya na inatunyima amani kuliko hata korona ilivyokuwa, na hivyo kuna haja na kuna juhudi za maksudi kutafutwa kwa chanjo zake. Sheikh akasema katika wale 80,000 waliokusanyika wakaoana na kuingiliana hadharani, kwamba ni haki za kibinadamu hizi. Wallahi kuna wanyama huwezi kumkuta saa ngapi kaingilia na saa ngapi kaingiliwa. Tunashangaa tu jike kashazaa. Uongo kweli? Waliporudi sasa katika nchi zilizoanza kuathirika, watu wa Uingereza 20, watu 20 wamepatikana na homa hii ambayo inaangamiza kwa kasi sana. Watu Portugal inaitwaje kwa Kiswahili? Nchi gani hiyo? Ureno. Watu 34 wameambukizwa. Spain yenyewe watu 50 wameambukizwa. Italia watu 3, Canada watu 22, Holland watu mmoja, mtu mmoja, Belgium mtu mmoja, Marekani ndio usiseme. Kwa sababu hizi nchi ndo nchi zinazoshikilia bango suala zima la ushoga duniani. Wamewaita, wakawafanyia promotion, wakawakutanisha kwenye uwanja tarehe 5 mpaka 15 Spain, wakaingiliana hadharani kabisa, dume kwa dume. Mnatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atakuacheni? Na Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha sehemu ndogo ya ukubwa wake na ufundi wake katika suala zima la corona. Mnasemaje? Miaka miwili tumejifungia ndani, lockdown, mpaka leo kuna nchi zinaogopa kutoka nje. Ni Allah akasema ngoja nikuonyesheni na kuleteni corona. Ka corona kadogo tu, akileta skeni atakuwaje? Akileta semi skeni, hebu niambie inakuwaje? Ndugu zangu, Shekhe amemalizia akasema, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameahidi ya kuwa mwenye kufanya magonjwa kama haya, mwenye kufanya makosa, madhambi, maovu, machafu kama haya, na wakayapromote wazi hadharani, dhahiri shahiri, Allah subhanahu wasallam anatuambia ya kuwa ikifika pahala watu wakifanya maovu, watu wakafanya machafu wazi wazi, wakayafanyia promotion, wakayatangaza na kuwashikilia mabango, ikifika stage hiyo, tegemeeni kutoka kwa Allah atakuleteni magonjwa ya taun, lakini pia atakuleteni magonjwa na maumivu ambayo hayakuwepo zama zilizopita. Ndio utasikia homa ya nyani, kesho watatuambia homa ya ngedere, kesho kutwa watatuambia sio homa ya nani. Homa na maradhi ya wanyama inahamia kwetu sisi wanadamu. Shekhe khutba yake amemalizia hivi.